Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: sekta binafsi na za umma zikishikamana zitasongesha vita dhidi ya TB, linasema shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO. Na leo mashinani tutaelekea katika visiwa vya Solomon katika eneo la kusini mwa bahari ya Pacific kusikia majuto ya mwanaume mmoja anayejutia kutekeleza unyanyasaji wa kijinsia. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote, ambapo leo katika mada kwa kina tunafunga safari hadi Nairobi, Kenya kumulika harakati za kupambana na kifua kikuu au TB. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehutubia jukwaa la ustaarabu huko Morocco na kusema changamoto zote zinazokumba dunia kuanzia amani na usalama, maendeleo na mabadiliko ya tabia nchi zinafahamika, hali kadhalika majawabu yake, lakini jambo ambalo bado lina utata ni kwa vipi majawabu hayo yatatekelezwa. Na ndipo akasema jukwaa hilo linalochagiza stahamala na kuishi pamoja kwa amani ndiyo nuru ya sasa. Guterres amesema jukwaa hilo linaonyesha njia kwa kubeba maadili yaliyomo kwenye chata ya Umoja wa Mataifa na kwamba linapatia uhai mifumo ya Umoja wa Mataifa kuanzia wito wa hatua kwa haki za binadamu na mkakati wa kukabiliana na kauli za chuki, bila kusahau mpango wa kulinda maeneo ya kuabudu. Hali kadhalika, Guterres amesema jukwaa hilo linajenga madaraja kusaidia watu kutoka kwenye mizozo kuelekea kwenye ushirikiano, huku akikaribisha hatua ya jukwaa hilo kuweka vijana kama kitovu cha kusaka suluhu kwenye jamii zilizosambaratishwa kwa vita. Kutoka Geneva, Uswisi, kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Volker Turk amesema ongezeko la vifo vya watu kutokana na maandamano nchini Iran, wakiwemo watoto wawili waliofariki dunia mwishoni mwa wiki, pamoja na msimamo mkali wa vikosi vya usalama kunatia shaka kuhusu hali ya usalama nchini humo. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Liz Throssell akizungumza na waandishi wa habari hii leo huko Geneva, Uswisi, amemnukuu Bwana Turk akisihi mamlaka za Iran kushughulikia madai ya watu kuhusu usawa, utu na haki badala ya kutumia nguvu kupita kiasi kuzuia maandamano hayo. Na kamanda mkuu wa vikosi vya Umoja wa Mataifa vya ujumbe wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO, Luteni Jenerali Marcos Desa Afonso da Costa amepongeza hatua za walinda amani kutoka Afrika Kusini kwenye ujumbe huo za kusafirisha wanajeshi majeruhi wa jeshi la DRC FARD waliojeruhiwa kati ya mapigano kati yao na waasi wa kikundi cha M23 huko Kivu Kaskazini. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Luteni Jenerali da Costa amesema walinda amani hao waliwasafirisha kwa helikopta wanajeshi hao kutoka eneo la Rwindi kwenda hospitali ya Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kwa kutusomea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, zikiwa zimesalia siku 4 tu kufikia kuanza kwa siku 16 za kuhamasisha mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Tutaelekea katika gereza moja katika visiwa vya Solomon ili kumsikiliza mtu ambaye hivi sasa anauishi msemo wa majuto ni mjukuu. Baki nami tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata makala, taarifa na kipindi chetu cha redio. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunakwenda Nairobi, Kenya, ambako kongamano la kimataifa la wataalamu wa kifua kikuu au TB limekunja jamvi hivi karibuni na lilikuwa likijadili mbinu mujarabu za kuimarisha ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta za umma kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa huo ambao ni hatari. Na kwa mujibu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO, wanasema TB ni moja ya magonjwa 10 yanayokatili maisha ya mamilioni ya watu duniani kila mwaka. Na takwimu za WHO zinaendelea kuonesha kwamba idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa kifua kikuu duniani ni watu wazima na wengi wao ni wanaume kutoka katika kanda ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya alipata fursa ya kuhudhuria katika kongamano hilo lilofanyika sanjari na kutolewa kwa ripoti ya WHO ya hali ya TB duniani, na akapata kuzungumza na baadhi ya washiriki. Kwako Thelma.
Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO limeiondoa Kenya na mataifa mengine matano kwenye orodha ya mataifa 30 yaliyo na visa vingi vya wagonjwa wa kifua kikuu duniani. WHO kwenye taarifa yake ya mwaka 2022 imeelezea kuwa kwa mataifa mengine hali ilikuwa mbaya ukizingatia dhoruba ya janga la korona. Mary Nzamalu ni afisa wa matibabu na msimamizi wa mpango wa kifua kikuu kwenye kaunti ya Nairobi na anafafanua zaidi.
Tumeanza kuona watu wengi wanajitokeza kuja kupimwa kwa sababu ule wakati walikuwa wamejieka kwa nyumba, hawako wanajua kwamba wana TB, kwa sababu zile symptoms, signs na symptoms za TB ni sawa na za COVID. Sasa hivi wameanza kutokelezea kwenda hospitali. Wakati tunawapima wengi wao tunapata wamekuwa na TB. Si kwa sababu ni maambukizi mapya, lakini ni yale walikuwa wakati wa COVID. Kwa wakati huu tumeanza kupima watu, ukija kupimwa COVID, tunahimiza upimwe pia na TB. Na wakati unapimwa kifua kikuu tunaomba pia unapimwa COVID ndio tuweze kuona vile mambo ipo wakati huu COVID imeenda chini kidogo.
Kwenye taarifa yake, Shirika la Afya Duniani la Umoja wa Mataifa WHO linasisitizia umuhimu wa kutenga fedha zaidi za kupambana na kifua kikuu haraka iwezekanavyo, ukizingatia madhila ya janga la COVID-19. Mwaka 2021 watu milioni 10.6 waliugua kifua kikuu, idadi ambayo ni ongezeko la asilimia 4.5 kutokea mwaka uliopita wa 2020. Ripoti ya WHO inabainisha kuwa watu milioni 1.6 walikufa kwa kifua kikuu au TB katika kipindi hicho. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka kadhaa, idadi ya wanaougua kifua kikuu na kifua kikuu sugu imeongezeka. Idadi ya maambukizi mapya ya kifua kikuu sugu iliongezeka kati ya mwaka 2020 na 21. Kwa mantiki hiyo, WHO inasema idadi kubwa ya walioambukizwa kifua kikuu hawakupimwa na kutibiwa. Mike Macharia ni meneja wa kiufundi katika mpango wa Komesha TB unaofadhiliwa na Marekani na anaelezea umuhimu wa matumizi ya teknolojia katika vita dhidi ya kifua kikuu.
Huu mhudumu wa kujitolea ata download app, ajiregister na aweze kuscreen mtu yeyote kwa community TB. Alafu hiyo information yote ambayo ataweka kwa hiyo app inaingia kwa database ya serikali ambayo iko ndani ya kitengo cha kifua kikuu. Pia ndio kuimarisha utendakazi katika huu ushirikiano wa umma na sekta ya kibinafsi, hii app itasaidia sana kwa sababu hizi sekta ziko na electronic medical records aina mingi ambazo ziko na changamoto zake. Zina upungufu wa kwamba kuscreen TB ni vigumu, lakini hii app ikidownloadiwa na ule mhudumu wa afya katika hii hospitali ya kibinafsi, anaweza itumia kuscreen na kuweka na kufanya kupima TB kwa kutumia investigation kama GeneXpert ama microscopy ya TB, na pia kuweka mtu kwa matibabu.
App ya t-bu Lite imeleta tija hasa katika kuhifadhi takwimu na kufuatiliaji wa wagonjwa wa kifua kikuu kokote waliko ndani ya mipaka ya Kenya. Takwimu zinaashiria kuwa mwaka 2021 idadi ya maambukizi ya kifua kikuu yalipungua, ila bado hayakufikia viwango vya kabla ya janga la korona kuzuka. Hali kwamba idadi ya walioambukizwa TB imepungua inaashiria kuwa ambao hawajapimwa na kutibiwa wameongezeka na hatimaye kusababisha ongezeko la vifo. Shirika la Afya Duniani la Umoja wa Mataifa WHO linasema hii ina maana kuwa baada ya muda idadi ya walioambukizwa kifua kikuu itaongezeka. Stephen Shikoli aliugua kifua kikuu mwaka 2009 na akapona baada ya matibabu. Familia yake ilimtenga, lakini aliungwa mkono na wahudumu wa afya na hali yake ikaimarika.
Vikohozi mara tatu.
Spot, morning, alafu spot. Lakini kwa sasa, saa hizi kuna a lot of improvement kwa sababu kipimo ni kimoja tu. Unatoa kohozi moja inaitwa GeneXpert, inaenda baada ya 24 hours umepata majibu yako. Na ukienda hospitali yenye iko more advanced, baada ya 2 hours majibu yametoka. So kuna a lot of improvement kutoka ile time, na ni kwa sababu kumekuwa na a lot of awareness, advocacy imekuja pamoja na ikatufikisha hii level yenye mtu anaweza amka leo akiwa anakohoa aende apimwe kohozi, baada ya masaa 2 apate majibu yake. Ukiangalia matibabu yamebadilika pia kidogo, kwa sababu kitambo ilikuwa ukigonjeka TB na ugonjeke mara ya pili, wadungwa shindano 60 kila siku kudungwa shindano, lakini saa hizi shindano zilitolewa. So hata ukigonjeka TB mara ngapi, unameza tu dawa na unakuwa uko sawa.
Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO linashikilia kuwa ripoti yake ya mwaka 2022 inaweka bayana umuhimu wa kushirikiana na kuimarisha maradufu juhudi za kupambana na kifua kikuu ili kuokoa maisha. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.
Shukrani sana Thelma Mwadzaya kwa mada hiyo kwa kina, na bila shaka juhudi za WHO na wadau zitaendelea hadi pale TB itakapokomeshwa kabisa kote duniani. Na sasa ni wasaa wa mashinani, ambapo kama nilivyokudokeza hapo awali, zimesalia siku chache kufikia tarehe 25 ya mwezi huu wa Novemba, ambayo itakuwa mwanzo wa siku 16 za kuhamasisha mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana. Tumsikilize mwanaume mmoja ambaye baada ya kupata mafunzo kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women, sasa anajutia kitendo ambacho kimemfanya kukosa uhuru wake katika maisha yake yote.
Mi nem blo mi Joseph Situvolomo,
Jina langu ni Joseph Zituvolomo.
mi from Voruvoru village,
Ninatoka kijiji cha Voruvoru, jimbo la Choiseul ya Kaskazini.
Choiseul, Choiseul province. Mi sentence life, crime we mi komitim
Ninatumikia kifungo cha maisha jela. Kosa nililofanya ni mauaji.
murder ya, mi kilim mis blo mi.
Nilimuua mke wangu.
Dispela training em
Mafunzo yamerekebisha maisha yangu na kuniwekea namna mpya ya kufikiria.
moldim laip blo mi. Em moldim laip blo mi and em putum back nau right tingting blo mi.
Kumpiga na kumuumiza mwanamke ni makosa, ni uhalifu.
Beating woman, killing woman, barava wrong tumas and em crime.
Shukran Bwana Joseph Zitu Volomo. Bila shaka watu wengine duniani wana la kujifunza kutokana na majuto yako. Nami kufikia hapo basi sina la ziada. Nimefikia tamati ya HabarizaUN, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, tafuta HabarizaUN, na vile vile katika ukurasa wetu wa Twitter @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda, ninakutakia amani na kwa heri kutoka NewYork.